Okay, mtazamaji wangu wa Neat TV, kama nilivyokuambia, hii ni Neat TV. Leo tumekuja kupa taarifa nzuri. Hapa ni sehemu ambayo taarifa ambayo inasikitisha kwa kweli. Tupo sehemu ambayo ina tukio la msiba ambao umetokea, ambapo kuna taarifa ambayo inasikitisha kweli kwa kujinyonga kwa kijana hapa, lakini pia hatufahamu information zaidi, lakini natamani sana nikufahamishe na tufahamu nini kilichotokea hapa, lakini kwa taarifa tu ambayo tunayo ambayo sio rasmi kwetu sisi, na kuna taarifa kwa watu wawili kupotea, mmoja kujinyonga, lakini nini sababu iliyotokea kujinyonga mimi sijui na wewe hujui, lakini nitakujuza kupitia Neat TV. Mimi naitwa Peter Masenga, tutakuwa pamoja hapa katika kupa information live kupitia Neat TV mpaka tuweze kujua nini kinachoendelea na nini kinachofuata. Nifuatilie. Poleni jamani.
Asante sana.
Mama, pole sana. Pole sana mama. Mimi naitwa Peter Masenga, ni kutoka Neat Television. Labda tungependa kufahamu na Watanzania kufahamu nini tatizo lililotokea mpaka kutokea msiba kwa hapa mkubwa.
Tatizo hatujui.
Ndio.
Maana wote tumekaa usiku mpaka saa 4 usiku, wote tulikuwepo hapa na hakuna ugomvi wote ambao ulikuwepo.
Ndio.
Sasa tunashangaa sijui yeye akaenda wapi, kafanya fanyaje sijui. Baadaye asubuhi tumelala, mimi najua tumeenda kulala, yeye alikuwa hajarudi. Asubuhi mimi nimeamka naendelea na shughuli zangu, kuna watoto analala nao, yeye analala chumbani, watoto wale wanalala sebuleni.
Ndio.
Baadaye wale watoto wakaamka asubuhi, mwingine akaondoka asubuhi kwenda shule, mwingine ndio ameondoka saa 3. Sasa yule wa saa 3 ndio aliyegundua tukio, kwa sababu alikuwa anaingia chumbani sijui kwenda kuchukua nini, ndio akamuona sasa ananing'inia kwenye amejitundika.
Ndio.
Lakini akaja akaniambia, bibi, kaka namuita haitiki, kajinyonga. Ndio mimi kwenda kuangalia
Aliyejinyonga ni Wile ambaye ni wewe kwako ni kijana mjukuu wako.
wile ni mjukuu.
Sasa chanzo cha kujinyonga mpaka sasa hivi
Sijui, kwa sababu mimi hakuna kitu kinani ambacho tumegombana naye wala hakuna kitu chochote. Asubuhi baada huyu mtoto kwenda ndio nikaenda kumwangalia, kweli amejinyonga. Kabidi nikaita watu wakaja wakaangalia, wakaanza kupiga simu kwa polisi. Polisi wamekuja, wamepiga picha pale, ametapika pale chini, kumbe alikuwa amekunywa na vidonge vya sumu ya panya.
Je, kuna ujumbe wowote ambao labda aliandika labda?
Hapana.
Na kuna taarifa ambazo zinasambaa kwamba kuna kulikuwa na pengine aidha mjukuu wako alikuwa na ugomvi na mtu au kuna
Hakuwa na ugomvi mimi, ila huyu kaka yake aliyeenda kumua sasa usiku alikuwa amemwambia majuzi yale kwamba kaka, nataka tuongee. Kaka yake akamwambia nataka kuongea na mimi nini? Akasema tutaongea tu. Sasa kaka yake akaja akaniambia, bibi, yule ameniambia anataka kuongea na mimi. Nikamwambia si umsikilize atakachokuambia. Jana nikamuuliza yule huyu mkubwa, nikamwambia je, mdogo wako alichotaka kukuambia kuongea na wewe ameongea naye? Akasema hapana, hatujaongea. Aliniambia tutaongea baadaye. Basi baadaye ikafika usiku, kila mtu atatawanyika, matokeo yakawa hayo sasa. Sasa asubuhi mimi napiga simu kwa mama yake na huyu mkubwa, simu inaita haipokelewi. Nikipiga ya Mudi simu haipo hewani. Baadaye baada sasa mwili umeshaondoka, nikamwambia vijana, kuna kijana wangu hapa, nikamwambia bwana, hebu nenda kaangalie huko, kwani kuna nini Mudi, mbona sio kawaida yake, kila siku saa 2:30 saa 3 ameshafika hapa na simu haipatikani, kuna tatizo gani? Anaenda ndio anakutana na mdogo wake sasa, na huyu nani Fredi, ndio amekutana naye, ndio akasema kaka amekufa, ameuawa na nani? Na wile huyo ambaye amejinyonga. Unaona?
Kwa huyu aliyojinyonga leo ndo akamuua kaka yake.
Kamua kaka yake ndio akaja akajinyonga.
Kaka yake kabisa.
Kaka yake yani mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Lakini chanzo hakijulikani nini tatizo.
Chanzo hakijulikani, ila hicho alichotaka kumwambia mimi ndio sijui, kwa sababu hajaongea naye, ila tu alimwambia nataka kuongea na wewe.
Jana namuuliza vipi, mmeongea naye? Anasema oh, nani amesema tutaongea baadaye, ndio baadaye ndio hiyo tena. Sasa sielewi kama alikuwa na lake rohoni la kumwambia, mimi na wewe hatujui.
Okay, katika hao wawili labda kuna mwingine ambao amezuiliwa, labda mwingine katika hao labda katika ugomvi wao amepata matatizo, labda mwingine kwa chao, labda kwa nani kaka yake na kumpoteza wile na pamoja na kaka yake, labda kuna mwingine ambao pia yupo ndani ya tukio ambao amepata madhara.
Ame? Hapana.
Ni wawili tu.
Aliyelazwa?
Yupo mama yao.
Ah, mama yao,
Ambao yeye alikuwepo kwenye tukio.
Si wote alifika pale, nasikia huyu mtoto anavyoeleza. Akasema amegonga mlango. Akasema nataka kuongea na mama mkubwa. Huyu marehemu akamfungulia mlango. Alipoingia ndani ndio akaanza varangati za nani. Sasa sijui alitaka kumua mama mtu, mimi na wewe hatujui. Sijui ni mtoto alienda kumuokoa mama yake ndio akamuua. Sasa hapo hatujui kilichoendelea. Lakini mama mtu ameumizwa mdomo ukapigwa pigwa, ndio amepelekwa hospitali.
Kwa sasa
Walipofika wakamkimbiza theater. Sasa hatujui majibu itakayerudi.
Hospitali ya Lugalo.
Lugalo.
Kwa mpaka sasa hivi ipo hospitali mama. Sawa sawa, pole sana.
Asante baba.
Na labda pengine kwa mpaka sasa hivi labda pengine tutarajie nini katika taarifa ambazo zinaendelea kwa Mtanzania au mtu ambaye anatazama ajue nini kuhusu msiba huu, labda mna mpango gani, mshapanga mipango ndugu wa jamaa yoyote?
Mpango
Taarifa mazishi labda pengine bado nani yote.
bado bado.
Sawa sawa.
Bado kwa sababu huyo baba yake yuko Madunga Manyara.
Okay.
Sasa hata hatujampata mpaka apatikane.
Okay. Pole sana mama.
Asante.
Pole.